Tutakwenda kujifunza kwa habari ya dhamiri zetu. Ndugu yangu mpendwa, ndani yako kuna kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri ni ile hali ya hukumu ya ndani unayoisikia unapokuwa unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhamiri ni ile hali ya ndani unayoisikia unapokuwa unafanya kinyume na maadili, kinyume na neno la Mungu. Hiyo ni sauti ya Mungu aliyoweka ndani yako, ni sauti ya Roho. Ndiyo maana wakati wote unapofanya maovu, moyo wako hauwezi kutulia. Unajisikia hatia, unajisikia maumivu, kwa sababu moyo wako hauwezi kutulia unapofanya mabaya, kwa vile wewe hujaumbwa na Ibilisi, umeumbwa na Mungu mwenye haki. Unapofanya kinyume na haki, moyo wako hautulii, dhamiri na kuhukumu. Imeandikwa katika waraka wa Mtume Yohana sura, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 21. Anasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Unaweza ukaonekana unamwabudu Mungu, unaweza ukaonekana ni mhubiri kama ninavyohubiri, unaweza ukaonekana ni mwimbaji, lakini moyo wako unajua ndani yako unayoyafanya, unajua matendo yako unayoyafanya. Ninafahamu jinsi ambavyo umejificha kwenye mwamvuli wa neno la Mungu, lakini moyo wako ni shahidi. Biblia inasema ya kwamba mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Unaheshimika na jamii, wanakuona wewe ndo mstaarabu kabisa ofisini kwenu, unaheshimika, lakini unayafahamu unayoyafanya kwenye siri, unajijua unayoyafanya sirini. Maana hakuna ustaarabu bila wokovu. Kuokoka peke yake ndiko kutakufanya mtu uwe mstaarabu wa kweli. Unapokataa kuokoka, unataka kuwa mstaarabu, utakuwa mstaarabu mchana, lakini usiku shetani atakugaragaza kwenye matope ya dhambi. Unataka kuwa mstaarabu, angalia moyo wako. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Moyo wako unakuhukumu, unakuonyesha hata leo jinsi ambavyo umefanya yaliyo maovu, jinsi ambavyo unatenda dhambi. Moyo wako unakuhukumu. Tenda matendo mema, tenda matendo yaliyo safi, mtumikie Bwana. Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kumbuke Muumba wako ungali bado una nguvu. Yeye atakusaidia, atakuchunga, atakusaidia ufikie hatima yako, ufikie malengo yako, ufikie pale ambapo Mungu anataka ufike. Acha uovu. Biblia inasema msingi wa Bwana ulio imara umesimama wenye muhuri hii. Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na awache uovu. Acha uovu na Mungu atakusaidia. Na tuombe. Twakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante maana neno lako umelivuvia na nguvu yako. Najua neno hili litagusa mtu wako huyu aliyelitazama na atabadilika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.